Jumanne hii nitakuwepo ofisini kuonana na mtu mmoja mmoja. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninapenda kukupa taarifa kwamba Jumanne hii nitakuwepo ofisini nikionana na mtu mmoja mmoja. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mahali ni Dar es Salaam. Kwa wale ambao mko Dar es Salaam, kutoka eneo lolote lile ni Dar es Salaam, Mbezi, Maramba Mawili. Njia rahisi kwa wale ambao mnatokea sehemu yote ile, unafika mpaka Mbezi mwisho kwenye ile stendi ya daladala. Kuna stendi inaitwa Malamba. Hiyo stendi ya Malamba kuna bajaji zinazoelekea Malamba kanisani, zinazoelekea Kifuru, zinazoelekea Malamba. Unachukua bajaji mojawapo kati ya hizo, unamwambia wakushushe Malamba mwisho, Maramba mwisho. Ukifika Maramba mwisho, hapo kuna bango letu limeandikwa maombi ni dawa, kanisa Rehobothi. Maombi ni dawa. Kuna logo yetu ile ambayo tunaifahamu na kuitumia kwenye mitandao yote. Hiyo logo itakuelekeza kwenye hilo bango. Kuna taarifa kanisa liko wapi. Ni jirani tu na hapo, lakini bodaboda watu wanatufahamu. Unaweza kumwambia bodaboda nahitaji kuenda kwenye kanisa la bango hili la maombi ni dawa, na wakakuleta. Kanisa letu liko Maramba Mawili, Maramba mwisho. Kumbuka Maramba mwisho. Maramba ni kubwa, lakini kuna mahali wanaita Maramba mwisho, si mbali na hapo stendi, na utakuwa umefanikisha safari yako ya kuonana na mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hakuna gharama yote ya kulipa, ila sadaka ni hiari yako. Hakuna gharama yote ya kulipa, sadaka ni hiari. Hakuna gharama yoyote ya kumuona mtumishi wa Mungu. Kwa wale ambao mpo nje ya Dar es Salaam, nimekuwa nafanya ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali kwa ajili ya huduma za kiroho. Ikiwa ulitamani nifike kwenye mkoa wako au sehemu ambayo upo, nikiona mnafika watu wengi zaidi ya 10, 15, 20, basi huwa nina kawaida kufunga safari na kuja kuwahudumia. Kwa hiyo kama uko mbali, unaweza kusema mkoa wako uliopo, ikiwa unatamani niweze kuwafikia mahali hapo. Mkiwa wengi ninaweza nikafika mahali hapo na kuweza kuwahudumia. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatendea mema. Nitafurahi.